Karibu sana katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii mwendelezo wake unapatikana kwenye application yetu mpya kabisa ya Simulizi Mix. Ingia Play Store kisha pakua app yetu ya kisasa kabisa, uendelee kufurahia mwendelezo wa simulizi hii pamoja na nyingine nyingi sana zinazopatikana huko. Kama una kumbukumbu nzuri, sehemu ya 12 tuliisha pale ambapo mjumbe Mama G pamoja na Donald walikubaliana kwamba waende kulala kwa mjumbe, halafu siku ijayo wajue nini cha kufanya. Kilichoendelea chote niko nacho hapa cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 13. Donald hakuwa na pingamizi, ikabidi akubaliane na swala lile, akamruhusu mkewe afuatane na mjumbe huku yeye ajiandae kwa ajili ya kwenda kulala kwa mjumbe. Mama G akiwa kwenye tabasamu akambeba mwanaye aliyekuwa tayari kashalala, akabeba mkoba wake na kisha kuanza kufuatana na mjumbe kutoka ndani ya nyumba ile. Wakatoka na kisha Donald akajifanyia usafi wa mwili wake akiwa hana hata lepe la woga moyoni mwake. Alikuwa ana woga kabisa Donald. Akilini mwake alikuwa anawaza tu jinsi ya kumrudisha mwanaye aliyekuwa amepotea. Na baada ya dakika chache kupita, akawa ameshamaliza kujiandaa na kila kitu, akatoka mle ndani na kisha kuifunga milango yote ya nyumba ile. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea ilipo nyumba ya mjumbe aliyekuwa ameondoka na mkewe. Ndani ya usiku ule, mzee Kambangwa ndoto pamoja na picha za ajabu ajabu hazikuwa mbali naye. Kila alipokuwa anajaribu kupata usingizi, picha za familia yake ndizo zilikuwa zikishughulikia akili yake. Ya kuona lingine la kufanya, ya kuona, akaamua tu kutoka nyumbani kwake na kwenda kutafuta sehemu ambayo angepoteza mawazo yale. Aliamua kutoka nyumbani na kwenda sehemu pekee aliyoiona si nyingine, ilikuwa ni sehemu ya klabu. Akiwa kwenye gari yake aina ya Toyota Mark II, mawazo yake yote yalikuwa kwa mke wa mpangaji wake. Ndio, yalikuwa kwa mke wa mpangaji wake Mama Groli. Aliufikiria sana uzuri wa mama yule, aliufikiria sana pale mchana alipozungumza naye, tamaa za kuurarua mwili wa mwanamama huyo kwa ajili ya kufikishana katika vilele vya milima. Fikra zile zikamjia, na hapo ndipo mawazo yakampeleka mbali na kujiona kwamba tayari yuko na mama yule ndani ya chumba safi chenye harufu nzuri za marashi. Akaanza kuwaza kwamba yuko naye tayari. Macho yake yalikuwa kwenye mwili wa Mama G na kuyangaza kwenye kifua kilichobeba chuchu mchongoko ambazo unaweza sema mama huyu alikuwa bado hajazaa. Alikuwa anawaza vile yule mzee. Mawazo yakazidi kumpeleka mbali na kumuona yule mama aliyekuwa amejifunga taulo jeupe juu ya matiti yake kushuka kwa chini. Alizidi kuwaza vile. Kitendo kile kilisababisha kuacha mwili wake ukiwa mtupu na kufanya hali zake zote za ndani kuonekana bila kizuizi chochote. Yote hayo alikuwa anayawaza mzee Kambangwa. Oh, ash. Mzee Kambangwa akaachia yowe baada ya kukutana na vilio tu na kisawasawa katikati ya mwili wa Mama G. Mama G akazivuta hatua za taratibu kujisogeza kwa mzee yule. Alikuwa ametunisha askari wake ndani ya suruali yake kwa hasira. Yalimfikia mzee yule, akanyanyua mkono wake laini na kuupeleka kwenye zipu ya suruali ya mzee Kambangwa. Lakini ghafla honi ya gari ndiyo ikamshtua mzee Kambangwa kutoka kwenye mawazo yale yote. Ilikuwa ni bado kidogo aingie chini ya fuso lililokuwa mbele yake baada ya kuhama upande wake na kulifuata. Alikuwa anawaza yale yote wakati yuko barabarani anaendesha. Honi ile ndiyo iliyomzindua na kumfanya arudi kwenye njia yake kwa haraka. Na baada ya kurudisha gari kwenye upande wake hakutaka kusimama, maana alijua hatari ya kusimama pale ingekuwa ni kipigo tu kutoka kwa yule dereva ile fuso. Kwa hivyo akaamua kuondoka. Huyu mwanamke anaonekana ni mtamu sana. Siwezi kabisa kumwacha apite hivi hivi. Mzee Kambangwa alizungumza huku akizidi kuchochea gari yake kwa kubadilisha gia tu na kukanyaga mafuta. Mawazo pia ya kwenda nyumbani kwa wapangaji wake wale yalimjia, lakini alipofikiria kwamba ilikuwa ni usiku na Donald basi angekuwepo, akaamua airishe kabisa kwenda kwa wapangaji wake. Aliamua airishe. Hivi yule kijana anafanya kazi gani?
Hivi nikimpa dili la kwenda mkoani kwa siku kadhaa kwa Geresha kunichukulia mzigo huko nikimtwanga 600,000 atachomoka kweli? Bado mzee yule aliendelea kuwaza kichwani mwake, ikiwemo njia za kuweza kumuondoa Donald mjini kwa siku kadhaa ili tu aweze kupata nafasi ya kulala na mke wake. Alikuwa anawaza vile mzee Kambangwa. Wazo lile kwa haraka likampita katika kichwa chake, na muda ule ule bila kuchelewa akanyanyua simu yake na kuzitafuta namba za simu za Donald, akaiweka simu yake sikioni baada ya kubofya kitufe cha kuruhusu simu ile itoke. Alikuwa anampigia Donald, lakini pia alikuwa anaendelea kuendesha gari yake ambapo alipunguza mwendo. Aliendelea pia kusikiliza simu yake iliyokuwa inaita katika sikio lake, na baada ya kuita kwa muda mrefu simu ile ikaweza kupokelewa. Je, habari kijana wangu? Nashukuru Mungu. Sasa kuna issue nataka tuzungumze. Sijui inaweza kukupata kesho asubuhi. Yo, basi itakuwa vizuri. Nadhani hapo kwako itapendeza zaidi. Haya, nitahakikisha nawahi mapema. Sawa, usiku mwema. Yalikuwa ni mazungumzo ya upande mmoja wa simu mara baada ya simu ya mzee Kambangwa kuweza kupokelewa. Na baada ya kuelewana, alikata simu na kuendelea na safari yake kuitafuta klabu itakayoweza kumliwaza usiku ule akisubiri kukuche. Vile vile kwa upande wa Donald na mkewe, usiku mzima walikuwa macho wakijadiliana hapa na pale kuhusiana na safari yao ya kesho. Na kubwa zaidi waliokuwa wakilizungumza lilikuwa ni swala la pesa. Walikuwa wanazungumza swala la pesa kwa sababu kutokana na bajeti yake Donald isingeweza kabisa kuwaweka kwa siku nyingi kule mjini na ugenini. Na tunabudi tu kwenda hivyo hivyo. Tutafanyaje unafikiri? Cha msingi tutaongea tu na katiba iwe ya muda mfupi, isiweze kuchukua siku nyingi tukamalizia pesa zote huko. Alizungumza Mama G kwa sauti ya upole na kuliwaza akiwa amelalia kifua cha mumewe. Tofauti zao za ugomvi zilikwisha baada ya kufika katika nyumba ile ya ugenini. Walikuwa wamesahau kabisa kwamba walikuwa wametoka kugombana muda mchache uliopita, na pengine hata mtu aliyewaona awali wakigombana na sasa hivi wakizungumza kwa upendo asingeweza kuamini kabisa kwamba ni watu wale wale waliokuwa wanagombana. Ni kweli mke wangu, yaani Mungu ajalie tu iwe ndani ya siku mbili hivi tu tushamaliza kila kitu na kuanza kurudi. Donald naye alikubaliana na kauli ya mkewe. Basi maongezi yao yaliendelea na kuna muda mazungumzo yalikoma na kubaki kila mmoja kitafakari jambo lake hadi pale kulipokaribia kukucha ambapo usingizi uliochukua. Haikupita dakika nyingi tangu usingizi wachukue, mara simu ya Donald ikaanza kuita. Utakukurupuka kutoka katika usingizi. Donald alipoichukua simu ile na kuitazama aligundua kwamba ni baba mwenye nyumba ndio aliyekuwa anapiga. Akaipokea simu ile. Ah, hello mzee. Shikamoo mzee. Marhaba, niko nje hapa. Mzee Kambangu alizungumza baada ya kujibu salamu ile ya Donald. Sawa nakuja. Donald akajibu huku akiwa anajikurupusha kitandani. Sawa. Kambangu naye alijibu huku akiwa anakata simu. Donald alipoangalia saa iliyopo kwenye simu yake aligundua kwamba ilikuwa ni saa 12 za alfajiri. Akamwambia mkewe juu ya ujio wa baba mwenye nyumba na bila kuchelewa akajinyanyua na kutoka chumbani mle. Walipotokezea tu sebuleni walimkuta mjumbe aliyewakaribisha katika nyumba ile akiwa ameketi na watu wawili. Alikuwa ni mwanamke pamoja na mwanaume ambao ni wazi walikuwa wanaonekana wakisuruhishwa jambo. Mjumbe akakatisha mazungumzo yale, na ilikuwa ni baada ya kupokea salamu kutoka kwa Donald na mkewe. Za asubuhi baba. Salama. Ya jambo huyo babu. Ya jambo tu baba. Mama G akajibu huku akiwa anamshikashika mwanae Gaspar alionekana kwamba bado alikuwa na usingizi. Vipi vijana wangu, mbona asubuhi asubuhi hivi? Ya, tunaenda kuweka mazingira safi pale nyumbani baba. Donald akajibu huku akiwa anaachia tabasamu. Lakini wanaandaa chai bwana, subirini. Tunashukuru sana mzee. Siku nyingine. Basi sawa bwana, karibuni tena. Asante sana mzee. Tunashukuru sana kwa hifadhi yako leo. Msijali. Hapa ni kwenu kabisa, kwenu huru. Karibuni tena. Haya baba, asante. Asante sana baba. Mama G aliyekuwa kimya tangu mwanzo akazungumza huku akianza safari ya kuelekea kwenye nyumba yao. Haya mama, karibu tena. Mjumbe alizungumza huku akiwa anaendelea na kazi yake. Donald pamoja na mkewe wakiwa na mtoto wao wakawasili nyumbani kwao na kumkuta mzee Kambangu akiwa ameketi kibarazani. Alikuwa ameshafika muda mrefu sana akiwasubiri mzee Kambangwa. Do mzee, shikamoo. Donald alitoa salamu kumwelekezea mzee Kambangwa mara baada ya kumuona kibarazani. Marahaba vijana wangu, kwema? Kambangwa aliitikia huku akiwa amesimama na kuupokea mkono wa Donald.
Kwema tu mzee, japo sio sana. Kuna nini tena? Hali sio shwari hata kidogo mzee. Na hivyo unavyotuona sasa hivi tumetoka huku, sio kwamba tulitoka asubuhi hii. Hapana, yani tangu usiku sisi tulitoka ndani na kufunga milango. Asubuhi hii ndio tunarudi baada ya simu yako. Alizungumza Donald kwa hisia huku akifanya mzee Kambangu amwangalie kwa masikitiko. Alizungumza vile Donald kwa hisia na kisha kaendelea kuzungumza zaidi. Mzee bwana, tangu binti yetu apotee humu ndani kumekuwa na mauzauza sana. Na kiukweli tumeshindwa kuishi humu kabisa, na tena sio masiara mzee. Yaani utakuta tu upo chumbani, mara sebuleni mtu anapita na mara hapa, mara sijui nani wanapita nje. Jaise mzee, hii ni too much. Hii imezidi sasa mzee. Na kila akitokea yule binti wa ajabu analazimisha kifunguliwe kile chumba. Sijui kuna nini hata tuelewe mzee. Mama G naye akadakia mazungumzo yale na kuongeza hivyo. Mzee Kambangu akabaki kichwa kikimzunguka kwa mambo yale aliyokuwa ameyasikia kutoka kwa mpangaji wake. Alikuwa anafikiria tu mzee Kambangu. Sasa mzee, sisi tumeona twende tu kwa mganga, maana tukicheza tutapoteza mtoto. Donald alizungumza vile kwa msisitizo. Moyo wa mzee Kambangu ukafanya paa na kuanza kwenda kasi mara baada ya kusikia habari za kwenda kwa mganga. Naam, hii ilikuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Kilichoendelea kipo katika application yetu ya Simulizi Mix. Unaweza kudownload ukajisajili na kuenjoy simulizi hizi zote nyingi ambazo ziko hapa na nyingine nyingi ambazo hujawahi kuzisikiliza ndani ya Simulizi Mix app. Mimi naitwa Felix Mwenda na hii ni Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ya 14.